Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Kama wewe hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna. Tupigie Mungu wa mwanzilishi makofi bwana. Kama una hakika Mungu wa mwanzilishi amekufanyia makuu, mchezee kama hujawahi mchezea. Usiache nyuma bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Funga macho yetu ndugu zangu.
Close our eyes as we have, brethren.
Dr. Manuel, tufungue ibada.
Baba, nakushukuru jioni ya leo. Ninatoa shukurani Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mchungaji wako Bwana jioni ya leo. Nina hakika Baba umetukusanya kwa sababu una lengo na kusudi ya roho zetu. Mungu Baba, jalia Bwana jioni ya leo kila mmoja vile umemleta Bwana mahali hapa. Ninajua mwana wa Mungu, neno jema Mwokozi ambalo umelificha ndani ya mtumishi wako Baba, ninakuomba hivi sasa ukajalie kila mmoja huko kutulia, kusudi Bwana akasikie ule ujumbe ambao umeuficha ndani ya mtumishi wako Baba. Ninashukuru Bwana Yesu, nina hakika hivi sasa umemjalia kila mmoja Bwana kutulia, kusudi Bwana akaweze kusikia. Bwana Yesu nashukuru, ninaamini Bwana umejalia kila mmoja huko kutulia na kusikia, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Mwataka kweli kutumikia Mungu,
You really want to serve God,
lakini ili mtumiwe na Mungu, wacheni ukubwa,
but for you to be used by God, leave being bosses, ranks.
vyeo. Huyu mwana wa Mungu ambaye leo tuko hapa kwa ajili yake
This Son of God, for whose sake we are in here today,
alikuwa yuna namna ya Mungu,
had the likeness of God.
na ile namna ya Mungu hakuhesabu kuwa ni kitu.
And that likeness of God, he didn't count as anything.
Akavaa namna ya utumwa,
He wore the likeness of slavery,
ya unyonge wa binadamu,
of weakness of the human beings.
ndio akaweza kutumikia sisi.
That's how he was able to serve us.
Na mtu kabla hajavua elimu zake, ukubwa wake, hawezi kutumikia Mungu kabisa.
And before one takes off his education, his bosses, he cannot serve God at all.
Maana mpaka uchukue namna
Because you must take the likeness of slavery.
ya utumwa, ubebe msalaba wako wewe mwenyewe,
You carry your own cross and follow the Lord Jesus.
ufuate Bwana Yesu. Maana yeye alibeba wake, na akaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata abebe msalaba wake
Because he carried his. He told his disciples, anyone, if he wants to follow me, should carry his cross himself, and then he follows me.
tena anifuate, si akae.
Not that he should sit down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 18.
1 Corinthians chapter 1, 18.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God.
Tu Wakristo sisi sote tuko hapa,
All of us are Christians being here.
Maneno yote tunayataka.
Now we need all these things.
Nataka kupona, nataka kubarikiwa, nataka mashamba, nataka manyumba, kazi kubwa kubwa.
We want to be healed. We want to be blessed. We want farms. We want houses. Some great jobs.
Mungu ajalie watoto wetu waende shule kubwa kubwa.
God to enable our children to go to some big schools.
Lakini kuna maneno yanahusu neno la msalaba
But certain things concerning the word of the cross.
ambalo missionary na mama huyu walilibeba
With the missionary and our mother here, they carried it.
kama nilivyowaambia jana.
As I told you yesterday, the preachers who looked for their own things.
Kuna wahubiri wanaotafuta yao. Missionary na mama hawakutafuta yao, walitafutia sisi.
Missionary, our mother here, never searched for their own things. They searched things for us.
Hata aliomba Mungu, Mungu, watu wananijia mimi wakitaka mashauri, nyumba hana, anatoa viti hapo kwa varanda, anaombea watu hapo.
In fact, she prayed to God. Oh God, people are coming to me, wanting counseling, has no house. He takes out chairs at his veranda and prays for people there.
Akawa na kanisa.
He had a church.
Hii kanisa watu wanafanya kazi hapo,
This church, people are working there.
inajaa mbao nyingi sana.
It was filled up with timber, so many of them.
Kila Jumapili yeye ni mtu wa kwanza kurauka,
Every Sunday, he was the very first one to go there.
aende akabebe masanduku yote ayaweke nje, afagie
Had to carry all the boxes out and sweep.
tena, apange viti yeye, ndio aje aoge, avae tai, aje ahubiri.
And would arrange the chairs. Then he comes to wash himself, put on a tie and go and preach.
Je, sisi tunaweza?
Can we do that?
Utaenda kusimama, mbona leo sikuona pamefagiwa hapa?
You go and stand up. Why didn't I see you having swept this place?
Nyinyi miracle kweli?
Are you miracle people really?
Vitu viko kombo kombo, nauliza kweli nyinyi mnafuata mama mwanzilishi?
The chairs are crookedly kept here. Now, surely, do you follow the founder mother?
Unazungumza mama mwanzilishi hata hujui alitoka wapi.
You talk about the founder mother, I don't know where she came from.
Meza hii ya jukwani inatoka nyumbani mwake,
This table at the pulpit comes from her house.
na mama Kabibi huyu ndiye mwenye kazi hizo.
And Mama Kabibi there did that work.
Tunaabudu mlangoni kwa mtu, anauliza na hii kanisa ni kanisa gani ya mlangoni mwa mtu?
We were worshiping at somebody's door. He used to ask, then what church is this that worships at the doorstep of somebody?
Ametoka uchi, amevaa tauli kake.
He comes out naked, wearing a towel, and he was asking,
Sasa anauliza kanisa hii ni kanisa gani ya mlangoni mwa mtu?
now what type of church is that comes to my door here?
Mzee anavumilia, kila jioni uko hapo, kila asubuhi uko hapo, kila jioni uko hapo.
And they persevered it. And every evening is there. And every morning is there. Every evening is there.
Mungu nipe kanisa, Mungu nipe kanisa.
God, give me a church. God, give me a church.
Hata leo ana kanisa ambalo hana maneno na mtu.
Today has a church where nobody will say anything against it.
Akitoka nyumbani mwake anakuja kanisani mwake.
When he comes up from his house, comes to his church.
Lakini mama alikuwa milangoni mwa watu.
But our mother was staying at people's doors.
Mara Mkwajuni kakoka mti yuko hapo na watoto wake.
Sometimes at Mukwajuni there. And at that tamarind tree, she was there with her children.
Watoto hawana viatu, hawana viatu, wanachomwa na jua kali mpaka Mwareni, miguu mitupu.
Children had no shoes. They didn't have any shoes. They had been burnt in the hot sun up to Mareni. They were empty, barefooted.
Wafilipi 2:20.
Philippians chapter 2, verse 20.
Mimi nataka kuwakumbusha maneno ndugu zangu.
I want to remind all these things, my dear brethren.
Ukitaka utumikie Mungu, acheni vyenu, kutaka vyenu nyinyi wenyewe.
If you want to serve God, do away with your own things. Wanting your own things.
Huyu mzee alitaka ya Kristo.
This mzee wanted things of Christ.
Hata watoto wake wasisome mwaka mzima, na wako mlango wa shule mwaka mzima, watoto hawasomi, wanaona wenzao wanasoma, hawasomi.
For his children not to go to school for the whole year and were at the doorstep of the school. They didn't went to school. They were seeing their colleagues going to school.
Tusome ndugu.
Pray for us, brother.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu.
For I have no man like-minded who will naturally care for your state. For all seek their own, not the things which are of Jesus Christ.
Nawaambia hivi kwa nini ndugu zangu?
Why am I telling all this, my dear brethren?
Mimi napenda kila mtu, lakini ukiona ndugu yoyote anakwambia yake,
I love everybody. But if you find any brother is telling you his own,
akwambia yake, alafu wewe tena ukamchukulia yake umupe, akwambia yake ukamchukulia yake tena umupe.
he tells you his own thing, and you go and take these things of his and give them to him. He tells you his own, you take things for him and give him.
Sasa wewe unafanya kazi hiyo mtu si ya Yesu.
Now you're doing the work for that man, not of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana amekwambia yake,
Because he's told you of his own.
halafu nimesikia sana Tena nimechukua mzigo sana.
After that, He says, I've had so much. And I've taken that burden so much.
Haya, fanya, maana Mungu amekutuma.
Okay. Do it. Because God has sent you.
Hiyo ndio baraka hii.
That's the blessing now.
Fanya chochote, hata ni wapi, Mungu amekutuma.
Do whatever it is. Whatever it may be. Because God has sent you.
Si kwa sababu umeona mtu ameharibikiwa.
Not because of seeing something having spoiled something.
Hizo ni yako, si ya Mungu wala si ya mama wala si yangu.
That is your own. It's not of God. It's not of the mother, neither is it mine.
Unapoona umeharibikiwa usilaumu kanisa,
When you see the things have been spoiled, don't blame the church.
maana watu hawataki neno la msalaba.
Because people don't want the word of the cross.
Na missionary alichukua neno la msalaba.
A missionary took the word of the cross.
Kukataliwa, kunenwa mabaya, kupigwa mabarabarani,
Being refused, to be spoken ill of, to be beaten along the road.
ndio unaona kazi hii.
That's why we say this work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoonekana si mtu.
You will be seen as nobody.
Mwisho mimi anayefuatafuata nyuma nikachukuliwa nikatiwa prison.
Finally, whoever follows from behind, I was taken and put into prison.
Sikuibia mtu, situkani mtu, nikatiwa prison hapa Shimo la Tewa.
I hadn't stolen from anybody. I didn't abuse anyone. I was put in prison at Shimo La Tewa.
Nikatandikwa vile sijatandikwa.
I was beaten worse than before.
Pigwa mpaka wafungwa wote wakasema, ah!
I was beaten so much that all
Ni ng'ombe ni mtu.
the prisoners were surprised and said, is that a human being or a cow?
Nasikia damu zatembea mgongoni huwa.
I felt blood just oozing down my back.
Nikasema, Mungu mwanzilishi niponye.
I said, oh God, the founder, heal me.
Askari akaja akaniambia nifulie hii.
The jailer came and said, wash this thing for me.
Fua.
Wash it.
Haya mimi nikafua.
Okay, I washed it.
Kidogo anakuja.
For a little while he came back.
We mjeuri eh?
You're rude, aren't you?
Mbona akija takata we mjeuri eh?
Why isn't it not clean? You are rude, aren't you?
Akanani makofi hata leo sikio ni ndu.
Then he slapped me so hard.
Sikukosa kitu.
I didn't do anything wrong.
Mungu alikuwa anaona nitakuja kuwa na umati huu ukinisikiza.
God was saying that I come have this multitude and this multitude in the church.
Wataka cheo hiki cha kuhubiri,
You want this rank of preaching?
hata sikio hujashikwa na askari ukaambiwa we.
There's no policeman who's caught hold of your ear and said, what are you doing here?
Kiboko mgongoni na kofi na tena kazi ngumu sana.
A big whip on the back and a slap and some very hard work indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu wapendwa,
Oh, my beloved brethren.
mtu akija na mambo yake, anakwambia mambo yake, nyumba yake, shamba lake, kazi zake, anatafuta vyake.
When one comes with his own affairs, he tells you his affairs, his house, his shop, his works. He's looking for his own.
Tusomee ndugu, si vya Kristo.
Read for us, brother. Not of Christ.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu.
For I have no man like-minded who will naturally care for your state. For all seek their own, not the things which are of Jesus Christ.
Kwa hivyo nawatangazia mkiwa hapa,
There's some announcing to you while you are here.
kuna ulimwengu unatafuta vyake.
The whole world is looking for their own.
Na Paulo akasema
And Paul said,
sina mtu, maana yeye hakutafuta vitu vya watu.
I don't have anyone. Because he never looked for his own things.
Yeye aliwatafuta watu, si vitu.
He searched for people, not things.
Na akatuambia wazazi ndio wanaweka akiba, si watoto wanaweka akiba.
And I will tell you, it's the parents who keep the saving, not children keeping the saving.
Haki wewe mzazi unatafuta akiba ya watoto, utashangaza watoto.
And if you as a parent look for the saving of children, they will surprise the children.
Hati jana mlibakisha sima, unaambia watoto wewe ndio wakubakisha, maana watoto kesho watataka sima.
And did you have any food remaining yesterday? You tell the children. It's you to leave a balance because the children will want food tomorrow.
Wakuulize, baba, jana mlibakisha ile samaki?
And they'll ask, did you keep that fish and remain from you yesterday?
Nilikula alafu nikawekea kipande hapa.
Oh yes, I ate it, but I kept a piece for you here.
Huyo ndiye baba mzuri anayependa Mungu tena anapenda watoto.
That's a very good father who loves God and loves the children as well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa siwaambii mchukie watu wala usisaidie mtu,
And I don't want to, I'm not telling you to hate people. That should not help anyone either.
lakini Mungu anasema mtu akutafuta vyake jilinde naye.
But what is saying, beware of anyone who looks for his own things.
Usaidie ndugu ambaye anatafuta vya Kristo
Help a brother who is looking for the things of Jesus Christ.
kama missionary alivyotafuta vya Kristo.
The way missionaries search for the things of the Christ.
Aliweka mikono, mhubiri anahubiri Amerika, nataka kanisa kubwa mimi.
He put his hands. The preacher was preaching in America. He said, I want a big church.
Weka mikono, nitakuombea missionary.
Put your hands together, pray for your missionary.
Missionary akapewa kanisa hili, na leo mji umeenda, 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 tena unaendelea kuenda mpaka huko mtoni huko.
Was given this church. And today this home has gone. It's gone. It's gone. And it's still going up to the river down there.
Mimi naona wengine wanajisumbua sumbua.
Let's see some disturbing themselves.
Unamzuilia Mungu asije karibu na wewe kwa nini?
Why are you stopping God from coming near you?
Walijaribu hapa kumsukuma Mungu, wakaleta faini ya kutoa mbuzi, wakasema tumetubu.
They tried to push away God. They started giving a fine of God, saying we have repented.
Watu wakali sana.
And very harsh people indeed.
Lakini leo wana amani, wanajua hakika hapa kuna Mungu.
But today they have peace. They know surely there's God here.
Hakuna kitu kibaya kama kushindana na kweli.
There's nothing as bad as competing with the truth.
Kushindana na kweli.
Competing with the truth.
Kweli ni kweli mpaka milele.
The truth remains the same forever.
Inaendelea.
It will go on.
Hallelujah. Kwa hivyo
Hallelujah. Therefore, I'm asking you.
ninawaomba nyote Tanzania, wa Kenya, ndugu zangu, tuna kanisa Uganda.
I'm asking all of you from Tanzania, Kenyans, my fellow Kenyans. We have a church in Uganda.
Wandugu wamejaribu, wameshindwa.
Brethren have tried, they have defeated now.
Tupige harambee kile chochote ambacho tukisikia moyoni,
Let's contribute for anything you've felt in your heart.
tuletee, useme hii ni Uganda, Kampala, kanisa la Kampala.
Bring it to us and say, this is for Uganda, Kampala. The church in Kampala.
Tuone mwaka huu tumemaliza hiyo kanisa kabisa,
So we have finished that church this year completely.
ingawa tuonekane kielelezo kizuri kule.
So it will be seen as a good example up there.
Ndio vile na inauliza wandugu waliofanikiwa walipeleka msaada kwa ndugu zao na kwa mikono ya wazee, si kila mtu.
That's what the Bible is asking. Brethren who prospered to good help to their brethren by the hands of the elders, not everybody.
Usione kila mtu huko barabarani huko anakwambia mimi naenda Miracle, umupe pochi yako.
Don't see everybody along the road there. They tell you, I'm going to Miracle Church and give him your pass.
Usijaribu hiyo.
Don't try that sort of thing at all.
Fanya njia ile ambayo unaijua wewe.
Do that other way that you know of.
Maana si wote waaminio, ndugu zangu.
Because not all believe, my dear brethren.
Hayo nayo nayaweka wazi kwenu.
I'm keeping those things so open to you also.
Na mkitaka kama Mungu anavyosema,
And if you want, as what God says,
ukitaka vya Yesu, vitu viende kwa Yesu.
if you want those things of Christ, things to go to Jesus.
Maana Petro alipotaka Yesu asiaibike,
Because Peter, when he wanted not to be ashamed through Jesus, he got to pay his tax.
alipata kutoa kodi yake. Enda baharini, samaki wa kwanza utapata shekeli humo, moja yangu na yako.
Go to the sea, the very first fish, you get a shekel in there. One is yours, mine is one is mine.
Hiyo ndio kazi ya Mungu.
That's the work of God.
Hivyo ukitumikia Kristo, ukitaka Kristo apate, atakwambia kingine ni chako.
So when you serve Christ, and if you want Christ to get, he'll tell you the other thing is yours.
Huu ndio utumishi huu.
This is good service.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa neno la msalaba, ndugu zangu, si kitu ambacho cha kuchezea.
Now the word of the cross, my brethren, it's nothing to play around with.
Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi.
The word of the cross, to those who are perishing, is foolishness.
Ni upuzi.
It's all nonsense.
Ndugu mmoja ameniambia asubuhi, kuna nchi nyingine iliharibika kabisa, wanaume wanafanywa wake
What brother told me this morning, there are certain countries which were completely spoiled. The men are made women,
na walianza ni viongozi tena wa makanisa kabisa.
and the one who started those things were the leaders, and of the churches indeed.
Hiyo kwao si dhambi, hiyo kwao ni starehe.
Today, to them, that is not sin, that is luxury to them.
Kwa hivyo mnapohubiri dhambi nyinyi, watu tunashangaa.
So when we preach sin, we are amazed.
Watu wanahubiriwa kutoa sadaka nzito nzito, lakini dhambi hiyo inaambiwa Bwana mwenyewe ataamua.
People are preached how to give out, or the very heavy alms. But they say of the sin, the Lord himself will decide.
Na hakuna mwenye dhambi atakayemuona Mungu.
And yet there's no sinner who will ever see God.
Mjue hilo.
You should know that.
Warumi 6:6.
Romans chapter 6 verse 6.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin.
Nikirudi pale kwa neno la msalaba, alafu nirudi hapa tena.
If I go back to the word of the cross, and then I come back here again.
Ukitaka ulimwengu ukupende,
If you want the world to love you,
kila mahala upendwe, acha neno la msalaba.
that you are loved everywhere, now leave the word of the cross then.
Utalazwa mahali pazuri, utaonekana mhubiri mzuri, utaonekana ndugu mzuri, maana lile la kuokoa umeliangusha chini.
You'll be made to sleep at a good place. You'll be seen as a good preacher. You'll be seen as a good brother. Because that thing that can save you, dropped it down.
Na huwezi kufaulu dunia hii kwenda mbinguni mpaka ubebe msalaba.
And you cannot succeed on this earth to go to heaven until you carry your cross.
Viungo vya takamuke vya kiume na vya kike, huu ndio unaitwa utu.
The limbs need a woman, of the man and of the woman. This is what is called manhood.
Huu ndio utu.
This is what is a manhood.
Utu ulio chini ya miguu yako.
The old man under your legs
Hautosheki na mke mmoja, hautosheki na mume mmoja.
is never satisfied with one woman. Is never satisfied with one human being.
Huu ndio utu ulileta Yesu.
This is the state that brought Jesus.
Utu wa kale,
The old state.
utayari kuliwa malu, utayari kutoa hata mali ngapi.
You are ready to pay the fines. You are ready to pay all wealth.
Wako watu hawana kazi dunia hii.
The people who don't have any jobs on this earth.
Akikuona mzuri namna hii, nasema mume huyu naye aliokokea nini?
If he see you as beautiful as you are, is such a man. Why is he saved?
Aliokokea nini?
Why is he saved?
Kijana mzuri, ana kazi nzuri, wana upemberezi na upemberezi na upemberezi na upemberezi.
Such a good young man. He's got a good job. They have so much coaxing and coaxing everywhere.
Sikupenda kwa mtu.
It's nobody's will.
Huu mwili ni mwili ambao ni mpaka uingie Yesu, basi Yesu ataubadilisha.
This body is a body that Jesus has to enter into it. Then Jesus will transform it.
Usitumikie dhambi tena.
That don't serve sin anymore.
Huwa mwili umebadilishwa, lakini kama hujabadilishwa utatumikia dhambi tena tu.
That way the body has been changed. But it's not been changed yet. You'll serve sin some more, some more.
Huwezi bila kubadilishwa.
You cannot do if it's not yet changed.
Mwili ubadilishwe, usitumikie dhambi tena.
The body has to be changed. That we don't serve sin anymore.
Hata mrembo ndiye huyu, hata mume ndiye huyu, hata kila kitu ndicho hichi, lakini ule mwili si ule.
Even there's a beautiful woman here, even if the man is here, and everything is here. But that's not the body that you have now.
Mimi nilikuwa na mwili mimi, hata ukaa nikasema
I had a body. Sometimes I sit down and say, what?
ule mwili ule,
That body I had.
yani kasura kazuri hivi, hata nimelala mahala sema jamani,
That any beautiful face, even if I'm asleep somewhere, I say, dear,
huyo mtu namuona ameenda msichana wa watu.
I see that girl having gone and gone.
Oh, ilikuwa ni mwili mwingine huo.
Oh, that was a different body.
Leo naona tena lala mapema ngongoro.
Today I sleep very early and start snoring.
Ah, huo nione mwili mwingine.
Oh, this is another body also.
Walikuja hapa mmoja anakufa.
One came here dying.
Mimi wanawake nilikuwa nawabadilisha kama nguo.
Oh, it's changing women like clothes.
Huyu analala kitandani, analala huku na huyu analala huku.
In bed, this one sleeps on this side and the other one sleeps on this side.
Leo anaenda na ugonjwa wa TB.
Today, it's going with this disease to be.
Ah, waliolala huko na wakalala huko wako wapi?
And these ones who slept this side or this side, where are they?
Anakufa peke yake.
He is dying alone.
Kuna nchi moja hapa jirani imebaki wanawake tu, wanaume wote wamekwisha.
The certain land just close to us, our neighbor. Only the women have remained there. All the men are gone, finished.
Na huu ugonjwa ukipata mahala ambapo hapajatahiriwa,
And if this disease gets to a place which is not a circumcised, and that skin is still walled since it came up from the stomach.
ile ngozi ingele nzima namna hiyo hiyo tangu itoke tumboni, vile vidudu vinakula hapo, vinakula hapo,
Those germs eat there and grow up there.
ile vinakuwa ni gala ya viini.
That becomes the store of all the germs.
Ndio hii kitu ichinjwe yote, itupiliwe mbali.
That's why this thing has to be cut off and be thrown away.
Inaharibu nchi,
They're destroying the land.
inakuwa gala ya ugonjwa.
It becomes a store for the diseases.
Na mkikubali injili hii, utu wa kale huu, utu wa kale huu ulifanya Kristo aende msalabani.
And if you accept this gospel, this old state made Christ go to the cross.
Mimi ni mhubiri na lazima nihubiri kila kitu kiokoke.
I'm a preacher. I got to preach about everything. Then we get saved.
Ikiwa watu wanaisha kufa kwa sababu ya hiyo,
People are finishing in death because of that thing.
na ni nani atahubiri ila ni mimi nihubiri?
Then who will preach? It's me to preach.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, lakini leo hivi anaagiza watu wa kila mahala watubu.
Those days of ignorance, God pretended not to see them. But today is commanding people of every place to repent.
Watu wa kila mahala watubu.
People of every place to repent.
Si waendelee na dhambi, si waendelee na uchafu, si waendelee na maovu, watubu.
Not that you continue with sin, that you should not continue with that dirty thing, that you should continue with wicked things.
They should repent.
Na kutubu ni kugeuka.
And repenting means changing.
Na mtaona uzima ukiingia ndani yenu.
And you see good life entering into you.
Kama wiki yote mmeishi hapa mwazima,
As the whole of this will be here very, very all right.
maana dhambi inahubiriwa.
Because sin is being preached.
Hallelujah.
Hallelujah. Huh?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utu wetu wa kale,
Our old state, look for us again, brother.
tusomee ndugu. Kila mtu ana utu wake wa kale.
Everybody has got his old state.
Kitaita chako cha kale, Kikamba chako cha kale, Kisungu chako cha kale, Kigiriama chako cha kale, na kingine kingine cha kale.
Your old Taita type, your old Kamba type, and your old English type, your old Giriama type, and some other things that old ones.
Hivyo vitu haviendi mbinguni usipotubu.
Those things don't go to heaven if you don't repent.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Knowing this thing, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, and then that henceforth we should not serve sin.
Mwili wa dhambi ubadilishwe.
The body of sin to be destroyed.
Dhambi ndiyo hii, lakini imekosa mtu wa kufanya kazi.
Here is the sin, but there's nobody to work with.
Mwili ndiyo huu, ni mzuri kweli, unang'ara kweli, hata pesa unazo, lakini huna mwili wa kazi hizo.
Here is the body. It's so beautiful. It is shining. You have the money also, but you have nobody for that work.
Mwili wako ulibadilishwa.
Your body was changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Umhubiri uliobadilishwa mwili, ushirika uliobadilishwa mwili, udaraja uliobadilishwa mwili, utaifa uliobadilishwa mwili, ulifanya kubadilishwa mwili wa dhambi.
Your preacher whose body was transformed. Your follower whose body was changed. A church assistant whose body was changed. A follower whose body was changed. It was changed. Body of sin.
Mwili wa dhambi.
Body of sin.
Hata mwendo wake ni mwingine.
Even his manner of life is different.
Unamwona mtu humu kama ameweka mapilo sijui
You see one as if has got pillows at the back, plastics back here, it moves like that.
maplastiki yako humu ni bibi. Anasema njoo, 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 njoo.
She's saying, come, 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 come.
Akiokoka unamwona anakanyaga vizuri.
If she's saved, you see her stepping very well, taking very good steps.
Mwili umebadilika.
Things have been changed.
Tulikuwa mkivunja kuni kule.
You used to break firewood out there, didn't you? And you laugh.
Wanaume wanasema
And the men were hearing.
utaona umebadilika leo.
You see, you've been changed today.
Uko majini uko kimya, uko kunini uko kimya, uko mahali popote uko kimya.
When you're fetching water, you're quiet. When you're fetching firewood, you're still quiet. Whatever it may be, you're quiet.
Umebadilika.
You've been changed.
Na kuna vijana wamechumbia hapa, nawaambia tena lingine, hawajabadilika.
And there are young men who are engaged, but I'm telling you this other thing, they're not yet changed.
Wanachukua huyu msichana ambaye amemchumbia,
They take this girl that they're engaged with
anamchukua rafiki yake anamwambia, kamwambie kwamba muende madukani.
and goes to his friend and tell him, go and tell him that we're going to the shops.
Mama, nampeleka huyu Mary dukani.
Mama, I'm taking this Mary to the shop.
Mary, mpeleke, mpeleke mwenzako, mpeleke.
Mary, okay, we'll go there.
Jamaa linaenda na huko kando kando.
And the man is on the side, they're walking.
Ungoje mwanao.
You wait for your daughter. What?
Mbona mmechelewa?
Why is she late?
Alikuwa ameenda na kule kwengine.
She's gone through another side.
Mimi nimezaliwa mjini kule Kingorani.
I was born in a town, that place called Kingorani.
Unijue hivyo.
You should know me as that.
Amen.
Amen.
Yule Musa hakuhubiri bure.
That Moses didn't preach for nothing.
Alifundishwa Kimisri chote.
He was taught all the Egyptian life. The whole of it.
Chote. Ule mchuzi mtamu wa Misri wote.
That sweet soup in Egypt, the whole of it.
Na vitunguu vyote.
And all the onions.
Akavijua vya huko kwa Farao.
He knew all those things from Pharaoh's place.
Ndio akaja akahubiri Injili.
Then he came to preach the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu, usipobadilishwa huu utu wa kale, hata kama mzee vipi,
My brethren, if you are not changed, This old state, however old you may be, you'll be defeated always.
Utashindwa, utashindwa, hutaweza.
You'll never make it.
Ni mkubali Bwana Yesu usiku wa leo.
You should accept the Lord Jesus this night.
Kuna kitu Mungu atafanya maishani mwako.
And everything God will do in your life.
Mtu mgumu, mgumu na pesa zake kwa Mungu, mgumu, kama nilivyotangaza jana, tuna jengo pale, tunataka gari ya sinema
One who is so mean, so mean with his money to God, very mean. As announced yesterday, we have a construction there. We want motor vehicles, film shows.
ambayo tutue vyombo mule.
We put our instruments in there.
Tuanze ndugu zangu, hata kama ni moja,
Let's start, even if it is with one.
tuonyeshe twapenda Mungu.
Then we should show that we love God.
Unazo hapa, unazo hapa, tuletee wakati wowote.
If you have it here, you don't have it here, bring it to us at any time.
Wahubiri hawa wataendaje? Hawa wataendaje?
How will these preachers go? How will they go?
Mama atafanya nini mpaka waende hawa?
And what will they do for them to go?
Na umati huu umepona, huku wamepona, huku wamepona.
And this gratitude is healed. They are healed this side. They are healed on this side.
Zile noti mlizokuwa mkilewa na kupeleka huko na huko, si leo mulete kwa kazi za Mungu.
All that money you used to drink with and taking it there and there. What do you bring to the work of God?
Ndio tukimwomba Mungu, Mungu awainue.
So that if you pray to God, God to raise you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Muwe waaminifu kwa kazi za Mungu.
To be faithful to the work of God.
Waaminifu kwa kazi za Mungu.
Faithful in the work of God.
Na hizi kazi zinafanywa na wale ambao utu wa kale hakuna ndani yao.
And that this work is being done by those people whose old state is no longer in them.
Leo ni ndugu mmoja anasema mimi nilishikwa na shida mbaya sana.
Today I saw one brother. He said, I had a really big problem.
Yaani hii sehemu ya haja kubwa hii,
This area of dung, a boil here, another boil there, another boil there.
jipu hapa, jipu hapa, jipu hapa, kuzungukwa na majipu.
Covered and surrounded by boils.
Sasa kaenda hospitali, sasa ni anangoja kupasuliwa.
I went to the hospital just to be operated on.
Na mimi ni Muislamu.
And I'm a Muslim.
Kukaja rafiki yangu ambaye ni jirani yangu, kanishuhudia, je, nikuombee?
There came my friend, who is my neighbor. He testified to me. Do I pray for you?
Asema mimi sijapata mtu wa kusema ananiombea, hata japokuwa ni Muislamu, mimi nataka kuombewa nipone.
I said, I haven't seen anybody who says I can pray for me. Even though I'm a Muslim, I want to be prayed for to be healed.
Akashikwa kichwa kwa jina la Bwana Yesu.
He was healed by the head. In the name of the Lord Jesus, the devils of boils who oppress this area, get out.
Pepo za majipu mlioonea sehemu hii mutoke, na majipu yakauke, yakakauka katika jina la Yesu.
And all the boils will dry up. They will dry up in the name of Jesus.
Wapasuaji walipokuja, madaktari,
When the doctors came,
hiyo sehemu haina majipu, yamekauka, kamwa enda nyumbani.
that area didn't have any boils, were dried up. They said, go back home.
Ni mtu na cheo chake, ni mwanajeshi,
He's one with a very high rank, an army man.
anafanya kazi yake vizuri, anapenda Mungu, anashukuru Mungu aliye ndani ya mwanzilishi.
He's doing his work very well. He loves God. He's so grateful to this God who is inside the founder.
Amen.
Amen.
Je, wewe umelemewa huko chini na wewe?
Now, are you also put down there?
Kuna wandugu hapa, ile tembe ya kiume ni moja, ile zile ndunguri zile.
The brethren with that seed, it's only one, the tablet there.
Huwa vitu yule huwa mayai mawili, yeye na kayai kamoja.
They're normally two eggs, but he's got one egg.
Wanatembea humo na viai vimoja kimoja kamoja.
They're moving around with one egg.
Hako kamoja kalienda wapi?
And where did the other one go?
Wadada wengine hata wandugu hawana nafasi ya kupita.
Some sisters and some brothers don't have any chance to pass.
Una mumeo hata anataka kuoa wanawake wengine.
You have a husband who wants to marry another woman now.
Maana umetokwa na nyama imeziba kabisa.
Because some flesh that is covered you completely.
Ni haja ndogo tu za harufu mbaya.
It's only urine which is stinking.
Huo mwili ulikuwa ukiufanya nini hapo mbeleni?
Now, what did you used to do with that body before?
Maana ulikuwa na mwili wa dhambi.
Because you had the body of sin.
Ukaramba kila kitu.
And you licked everything.
Leo wajificha nini? Njoo ugeuzwe.
Today, where are you hiding? Come and be changed. To be transformed in the spirit and the soul and then the body and its actions.
Ugeuzwe huko rohoni na huo mwili na magonjwa yake, ugeuzwe uwe mwili usio na mashaka, mwili wa amani.
Be changed. You become a body without any problems. A body of peace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mzee mmoja ametoka Tanzania, asema mimi nilikuwa navuja vuja saa yote tu, lakini tangu mafundisho hapa nimelala mzima, haja ndogo hazitoki, nimepona.
One old man came from Tanzania. He said, I was bleeding all the time. But from all this teaching, now I'm urinating no more, and I'm completely healed.
Unajua wewe huponi kwa nini?
Do you know why you're not healed?
Nyinyi wa ndugu zangu hamuponi kwa nini?
You, my brethren, why are you not healed?
Na hamfunguki kwa nini?
And why are you suffering?
Maana hiyo Musa si mhubiri kwako.
Because Moses is not a preacher to you.
Ulipoona nasimamishwa hapa, unasema na huyu naye.
When you saw me being raised up here, I said, and this one, this one.
Huyu. Na wajua mimi ambaye nimesoma mpaka nikapindukia
I was left, even though I studied so hard,
na E na E na M na B,
I've got MA, I've got B, M, B.
anachukua huyo babu zero huyu.
You take this old man here, Babu Zero here.
Haya, si ni hukumu.
But you judge me.
Haya, ngoja hukumiwe, hupati kitu.
Now, wait for you to be judged, you don't get anything.
Uhubiri, uombe, Mungu anaangalia faili.
You preach, you pray. Because looking at his file.
Na huyo aomba yuko nani?
Now who's praying up there?
Ni yule aliyehukumiwa, mwacheni.
Is that one who's judged? No, leave him alone.
Waliohukumiwa hawapate sabuni ya nzuri ya kuogea.
All those who are judged don't get any good soap to bath in.
Wenda hapo Shimo la Tewa wana mururu saa 12 nini?
You go to Shimo la Tewa, they have project 6 o'clock.
Na hawana sukari, ni chumvi.
They have no sugar, they put in salt.
Na nyama ni moja, huchukui mbili.
And you eat only one piece of meat, not two, until when you finish up the jail term.
Mpaka utakapotoboa. Na wewe hupati mpaka utakapotoboa utubu dhambi
And you don't get until you finish up your jail term and repent your sins that you judged.
kwamba ulihukumu. Ndio ukitubu, umetoboa.
So when you repent, you have now gone through.
Sasa utakula mema
Now you'll eat good things.
kote ulimwenguni.
Wherever you are in the world.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kuna mashaka humu ndani ya masuti na ndani ya marinda.
Therefore, my beloved brethren, there's so many problems in these trousers and these dresses.
Watu wanamenyeka na vitu vichafu humu.
People are moving around with very dirty things on them.
Si kupenda kwako, ulimupa mwili shetani we mwenyewe.
It's not your will. You gave your body to the devil yourself.
Ukasema mama sikuchezee na baba sikuchezee, wewe ni mtu na akili zako.
And you said the mother should not play around with you, and the father should not play with you. That you have your own understanding.
Leo asumbukaye ni nani?
Today, who is suffering?
Mpaka utakaporudia Mungu utapona kabisa usiku huu.
Until you come back to God, you'll be healed completely this night.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hebu simameni ndugu zangu.
Now stand up there, my dear brethren.
Na waomba.
I'm asking you.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, we mwenyewe una hakika una mwili ambao uko vizuri?
Are you sure you have a body that is all right?
Kama uko vizuri, toka pole pole na mwili wako mzuri.
If you're all right, get out very slowly with your good body
Utuachie sisi ambao miili yetu imekoseka.
and leave the salon with crooked bodies here.
Amen.
Amen.
Tena uwe na hakika.
And you should be sure.
Mbona mimi
Why is it that?
nilikuwa nikilala jamani nasema nina nini?
Surely I used to sleep and I say, what's wrong with me?
Yaani hilo tumbo humo ndani ni kama hapa barabarani.
The stomach in me, it's like it is along the road, rumbling.
Ni magari yanapita.
What vehicles are passing? What?
Ehe.
Oh, yes.
Mimi na mwili mwingine mimi.
I have a different body.
Leo zi kwa Mungu huyo.
Today it's all silent because of this God.
Haleluya.
Hallelujah.
Funga macho hivyo, tuweke mkono pamoja
Close our eyes we are. And let's put our hands together.
na ufate hili neno naloomba sasa.
And keep this word that I'm praying for this night.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru mchana wa leo kwa neno lako ambalo umelituma kwetu Bwana. Wewe unajua yote Bwana, na unaona mashaka yote tulionayo. Tumebeba miili ya dhambi na dhambi zimeharibu maisha yetu, kutoka kichwa mpaka miguu hakuna uzima. Tumeharibika hali mbaya ya Mungu. Ulimtuma Bwana Yesu kwa ajili yetu na akafa kwa ajili yetu. Ewe mwana wa Mungu, ingia maishani mwetu Baba sahihi. Utusamehe maovu yetu, utusamehe na dhambi zetu, utusamehe na makosa yetu, utusamehe na kuhukumu na kulaumu na kunungunika. Bwana ukatuondolee, tuondolee mwana wa Mungu. Tuko mbele yako e Bwana, safisha maovu yote Bwana na damu yako ya thamani isafishe kila uovu Bwana. Na mwana wa Mungu aliye hai Tia uzima kila sehemu ambazo hazina uzima. Bwana, mwaga uzima, maana ulikuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Hivyo Bwana Yesu, tunakaribisha neno lako na wewe mwenyewe ndani yetu. Bwana, ingia na utie uzima ule uliousema wa tele. Tunaamini umeutia Bwana, na tunashukuru kwa huo uzima. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kutimiza. Haleluya. Tukinyamaza hivyo,
Remain quiet like that.
nitamuuliza huyu Bwana Yesu
I'll ask this Lord Jesus,
aliyesema tukiomba lolote kwa jina lake atatenda.
who said if we pray for anything, in his name he'll do it.
Baba wa mbinguni, na kuomba Bwana Mungu wa mwanzilishi, usiku huu watu hao wamewaleta Bwana, ndugu zangu ni watu wako, wamegharamika kutoka mbali kuja kwa neno lako Baba. Watimizie haja za mioyo yao, watimizie haja za mioyo yao, matatizo ya kazi zao, matatizo ya biashara zao, madeni yanayowakalia. E Mungu, nakusihi kwa neema na huruma zako ufanye njia kwa ajili ya haja za mioyo yao mchana wa leo, usiku wa leo. Asante Bwana, nikisongeza kila tatizo mbele yako Bwana, na nikija kinyume cha kila nguvu za giza, kwa kila nguvu za giza, enyi mapepo wa kila aina mulio juu ya maisha ya hawa ndugu, enyi mapepo, na msikie na mtoke kwa jina la Bwana Yesu sasa hivi. Mtii jina la Bwana na mkatoke, na mkatoke, mutoke, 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 mutoke. Pepo za kaswende, pepo za uzinifu wa kila aina, mashetani wa usharati wa kila aina, pepo za usharati, pepo za uzinzi, muhame, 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 muhame. Ndi nyinyi mumeharibu sehemu za siri zimekuwa mbaya, haja ndogo mumetoa nyama mbaya. Na lani kazi zenu, na lani kazi zenu, na vunja kazi zenu katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Mutii, mutii na muhame ndani ya ule ndugu, ndani mahoa mama, mutoke pepo ambao umetia huzuni na masikitiko ya kila aina mule majumbani. Hamuna furaha, hamuna amani, na ni kazi zenu nyinyi mapepo. Mutii na magonjwa yenu, mutoke, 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 mutoke. Pepo za harufu chafu za kila aina, pepo za uvundo wa kila aina, pepo za maji ya kila aina, pepo za usaha za kila aina, mutii magonjwa ya kaswende, magonjwa ya kazinaa yapone katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu. Ni katika jina la Bwana Yesu. Kila vidonda vya tumbo vikauke, kila vidonda vya tumbo vikauke, kila vidonda vya tumbo vikauke katika jina la Bwana Yesu. Oh, ni katika pepo za uziwi na upofu, mutii, toke kwa jina la Bwana Yesu. Pepo za uziwi na upofu na uwete, mutoke kwa jina la Bwana Yesu. Mutoke ndani ya macho ule ndugu, ndani ya masikio ule ndugu, mapepo akichaa, muhame katika jina la Bwana Yesu. Jina lipitalo majina yote li juu yenu, na muhame nyote na mateso yenu ya kila aina, ya kila aina, kwa yule dada, kwa yule ndugu. Oh Bwana, mwaga uzazi, tia uzazi, tia uzazi, tia uzazi kwa kila tumbo, funguka Uzazi ufunguke, uzazi ufunguke, uzazi pasipoumbika. We Bwana ni muumba, ukaumbe matumbo yaliyotasa yakabadilike, mwili wa dhambi, tumbo la dhambi, viungo vya dhambi. Bwana change, Bwana badilisha maisha ya zinaa, Bwana geuza, ukatie utakaso, ukatie utakaso, ukatie utakaso kwa kila ndugu, kwa kila dada. Oh, haleluya! Asante Bwana Yesu. Hebu ndugu zangu, tumshukuru Bwana kwa ombi.
Oh, my brethren, let's be grateful to the Lord.
Shukuru Mungu kwa kinywa chako,
Be grateful to the Lord now.
mwambie Bwana azidi kukutakasa.
The Lord.
Tukae ndugu zangu,
Sit down.
tusomee tena ndugu.
So for us again, brother,
Mwili wa dhambi ubadilike.
body of sin be changed.
Waweza kuacha mkeo huyu
You And leave your wife, this wife of yours.
Hata una wake wawili, wengine hata wana watatu.
Maybe you have two wives. Some have three of them.
Si kupenda kwa mtu.
It's nobody's will.
Una kitu hukiwezi wewe mwenyewe cha zamani sana.
It's something very old that you cannot manage on your own.
Mtu uelewe kisamani chako kilikuwa nini.
You should always, always understand what your old state was.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin.
Ibrahimu,
Abraham,
ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
read the book of Genesis chapter 12 verse 1.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
And the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Ndio akaenda akafelewa na mke huko.
Then when he went there, his wife died.
Hakusema nenda nikazike kwa babangu.
He didn't say, I'm going to bury my wife at my father's place.
Watu wana tabia zao za asili.
People have their own original habits.
Mtabarikiwa vipi hata tukawaombea baraka na mna tabia za asili?
How will you be blessed even I pray for blessings for you, and yet you have the original habits of yours?
Mzigo mtu
It's a big burden for one to live
kuacha kitabia chake.
their habits.
Unaona kule watu wataniambiaje?
You say, what will people tell me there?
Nitaambiwaje na Senje?
What will they tell me?
Nitaambiwaje na tata hapa?
What will my aunt or my father tell me?
Nitakuwa wapi?
Where shall I be?
Unataka kweli, lakini utaambiweje?
You want, but what will you be told?
Acha maneno ya watu ukitaka Mungu.
Now forsake people's words if you want God.
Tungebeba Yesu tukapeleka mbinguni basi.
Would have carried Jesus to heaven then.
Alitolewa msalabani akazikwa hapa kwetu.
Was taken from the cross and was buried down here at our place.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ni kitu nyinyi wenyewe
This is something for yourselves that will decide on your own.
muamue nyinyi wenyewe, mtaokoa nchi.
You will deliver the land.
Hallelujah. Uwe mtu.
Hallelujah. You be somebody.
Ibrahimu huyu ni binadamu kama sisi.
Abraham is a human being like us.
Akaambiwa na Mungu, nataka nikufanye kielelezo.
I was taught by God, I want to make you an example.
Na Yesu naye ameacha nyayo zake tumfuate.
And Jesus followed his footsteps.
Fuate nyayo za Bwana Yesu.
Following the footsteps of the Lord Jesus.
Hata yeye hakuwekwa matanga.
There weren't any funeral rites there.
Siku mbili tu ametoka ameenda zake.
2 days had come out and gone away.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini hii kubeba mwili unaupeleka mahala, watu wanaenda kuzini kwa mwili huo,
But carrying the body and taking it to some place, people are going to commit idolatry because of that body.
wacheze na kuangukia wake za watu, na watoto wa watu wapate mimba hapo.
They'll dance and wake up for other people's wives, and some other shit will get wombs there.
Wewe unapelekea watu waingiwe na kaswende, wafe tena.
You are taking things to people to get syphilis and die after that.
Bali ni nini?
You know, what is it?
Hiyo nazungumza mimi Musa peke yangu, Kenya nzima.
It's me, Moses, talking about this. Throughout the whole of this Kenya.
Hakuna mtu mwingine. Kama ni kufungwa nilikuwa huko huko.
If it is to be jailed, I was right there.
Nikienda si mgeni, ni mwenyeji.
If I go there, I'm not strange. I'm an inhabitant of that place.
Nina sugu.
I'm callous there.
Ikiwa kuna waizi sugu, na mimi nataka niwe mhubiri sugu.
If there are callous thieves, I now want to be a callous preacher,
Kuzungumza dhambi na maneno ya kukoseka koseka.
talking about sin and these crooked things.
Amen.
Amen.
Na hawa mama wanaotahiri, hawa mama wanaotahiri hawa
And these ladies who circumcise,
hawana amani.
they don't have peace.
Akaona katoto ka unasema haka,
And they say, little kid, they say, this one, wait, wait, let's circumcise her.
ngoja tutahiri. Ngoja tutahiri.
We circumcise her.
Unafuata nani wewe?
Now, whom are you following?
Unafuata nani?
Whom are you following?
Na tahiri ni wandugu, ndugu zangu.
Only brothers get circumcised.
Hawa mama unatahiri kitu gani hapo? Kuna kitu gani?
Now, what do circumcise of the ladies? What is there to be circumcised?
Ni utu wa kale ambao ulisulubishwa pale msalabani.
This is an old state which was crucified at the cross.
Wewe unaenda kuchukulia kisu tena.
I don't take a knife for it again.
Unampinga Yesu.
You're opposing Jesus.
Aliyegogomeza kila kitu pale,
who put everything on the nail up there in the cross.
Watu wawe na amani, wawe na upendo, wawe na umoja,
For people to have peace, to have love, and have unity.
wafanye kazi ya kutukuza Mungu.
To do this only work of glorifying God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Upende usipende, mimi nahubiri Injili.
Whether you like it or not, I just preach the gospel.
Tena nikihubiri hivyo napata usingizi mzuri sana.
And if I preach like that, I get some sweet sleep indeed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusimame tumchezee Mungu.
Let's stand up and dance for the Lord God.
Bwana mimi nakupenda sana sana, Bwana Mwokozi wangu.
Bwana ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi Bwana Bwana kwani mimi Bwana Bwana kwani mimi Bwana Bwana kwani mimi Bwana Bwana kwani mimi katika maisha yangu Baba, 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 katika utumishi wangu Baba, katika utumishi wangu Baba, Baba Baba, kwani mimi Baba Baba, kwani mimi Baba Baba, kwani mimi katika maisha yangu Baba we, nisaidie Baba, katika kuhubiri kwangu Baba, katika ushuhuda wangu Baba, katika ushuhuda wangu Baba we, katika utumishi wangu Baba, katika utumishi wangu Baba.
Chezee Mungu wa mwanzilishi.
Mungu mwanzilishi ametufanyia makuu, ni lazima tumchezee. Ametupa amani, ametubariki. Baba Baba, kwani mimi Baba Baba,
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamko kwenye utakatifu. Ndiyo dawa nzuri ya kumwona Mungu.